Jina naitwa Shabani Musa, ndo diwani wa kata hii ya Pugu Stesheni, miongoni mwa zile kata 36 za jiji la Dar es Salaam, na ndio diwani pekee anaongoza binadamu na mifugo. Kwa ukitembea kata zote huwezi ukakuta kata kama hii. Ndugu waandishi wa habari, kama mlivyoona siku ya leo tulikuwa na tukio zuri sana la wafanyabiashara, ambapo wafanyabiashara hawa sisi tumeanza kuishi nao miaka mingi toka mnada huu ulipoanzishwa hadi leo tunaishi nao. Tulianza na makabila mbalimbali tu kama Wagogo na Wasukuma, lakini leo makabila mbalimbali wapo hapa. Sasa sehemu yote ambayo inakutana watu wanakuwa na kabila, kuna mambo tofauti yanaendana na changamoto zinazaliwa nyingi. Sasa kwa kupitia uongozi wa mnada, kwa kushirikiana na serikali, kaka yangu Shukuru Mwinjuma Mgosi, mkuu wetu wa mnada, viongozi wa kamati hii na kamati zote zilizotambulishwa hapa, pamoja na wafanyabiashara mliopo mbele yangu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bila kusahau ugeni tulionao, nimetembea pia na viongozi wangu wa chama ambao ndio wenye ilani yao na ndio wenye maelekezo yao ya sisi tufanye kazi kwa kushirikiana na jamii tunayoiongoza. Sasa tuseme kikao cha leo umeshakimaliza mwenyekiti. Mimi kazi yangu hapa imebakia ni ndogo sana. Kwanza nikupongeze wewe na kamati nzima kwa kuaminiwa na hawa wanachama waliopo mbele yetu. Waliwaamini si kana kwamba kwa sababu mnavaa suti nzuri au kwa urefu wenu au kwa biashara zenu. Waliwaamini kwa maadili mnaoyafanya hapa kwenye mnada, kuwa wana imani kubwa wakiwapa nafasi hii mtawaunganisha wao ili wawe ni sehemu ya wafanyabiashara bora. Kwanza mtawashauri na mtashirikiana mambo mbalimbali. Ndio imani yao, nadhani walifanya hivi. Kwa hiyo mtu yote anaokupa imani unamlipa imani. Kwa hiyo wanategemea matunda makubwa kutoka kwako. Na ndio nikiangalia nyuma yangu kuna wananchi wanasikiliza. Kulia kwangu wapo, huku mbele wapo. Kwa mwenyekiti leo anatuletea jambo gani? Mimi kwa utulivu niliokaa hapa nimesikiliza vizuri sana, nimekuelewa. Nimekuelewa wewe, dhamira yako na uongozi huu unataka kwenda wapi. Kwa hiyo kazi yangu kubwa ni kukushauri tu sehemu ndogo ili uweze kuboresha mahusiano kati ya wafanyabiashara waliopo hapa na uongozi mliopo pamoja na sisi kwenye ngazi yetu ya serikali. Najua huko nyuma mnada huu ulianza miaka karibu ya 60 huko 50 hadi 70 na kitu, hadi leo tulipofikia hapa. Ndio maana nikasema kuna haja ya kale kawimbo kapigwe. Tulipotoka ni mbali, tulipofikia sasa panaonekana ni pazuri sana. Kifikia hapa mnadani tulikuwa tunaishi, kila kabila lina utaratibu wake. Ukisikia Wasukuma wana umoja wao, tulikuwa tunaishi kimila zaidi. Lakini tunatoka sasa kwenye zile mila zetu, tunaanza kuunganika wote pamoja, tunatengeza chama cha wafanyabiashara. Padogo hapo. Kuna haja mpigeni makofi mengi sana mwenyekiti. Nilioliona la kuboresha, watu wengi hawa waliopo wanapenda huu uongozi, lakini ukiwaangalia twende nao taratibu ili tutafika vizuri. Kuna wengine wanaweza kuangalia uongozi huu mwenyekiti mkali sana. Hapana, sio mkali. Yapo ambao mimi nikikushauri na wenyewe watalizika. Jambo nililiona kwenye uongozi ili uende nao vizuri, zile mila zao na mpango wao, kana kwamba Wasukuma, Wagogo, Wanyamwezi na kabila mbalimbali zina kautaratibu kao ka vikao vyao. Kwa hiyo ni vyema utaratibu wao wala usiusitishe, waendelee kufanya shughuli zao na mila zao na utaratibu. Kama mtu kafariki, wanachangiana kivyao na utaratibu upo, kama jinsi wanavyofanya ndugu zangu Wagogo, rafiki zangu. Msiba ukitokea wako wamoja, Lakini pia Wazaramo pia na wenyewe wana umoja wao, na wenyewe pia wana haki wakae wajadili mambo yao, isipokuwa unatakiwa ushirikiane na wale viongozi wao, kukaa nao na kamati zako, kujua kule kwao wana changamoto gani, ili muweze kutengeneza uniform ya uongozi na yale malalamiko isitokee watu wengine wanalia machozi ya samaki. Unajua samaki analia ndani ya maji, akiibuka hivi unaweza kuishi kama anaogelea, kumbe analia huyo. Kwa hiyo ni jambo la kuwasikiliza na kukaa nao mkatengeneza wimbo wa pamoja. Hilo linawezekana lipo, ukilifanyia uchunguzi utaona ni jinsi gani tunaweza tukaliweka sawa. Katika hotuba yako zipo changamoto mbalimbali umeziwasilisha, na mkutano huu mgeni rasmi tuliokuwa tumemlenga kabisa ni mkuu wetu wa wilaya. Ana kiu kikubwa cha kuja kuzungumza nanyi, lakini akasema kutokana na majukumu nilionayo, nenda kakae na watu wa mnada na changamoto zao zote zichukue niletee, nikusaidie kuzitatua katika eneo hilo la mnada. Jambo la kwanza umeliongelea kuhusu mabanda. Nadhani mabanda ni mpango wa serikali uliopo, labda tu kwa taarifa njema nikupe, na mkuu wa mnada anafahamu. Serikali hii imeshatenga utaratibu au bajeti kuhakikisha mabanda haya tunayaboresha ili sasa tuwapange vizuri waendane na mnada wetu jinsi ulivyo. Kwa hiyo kwenye hiyo moja ya changamoto serikali ni sasa tumeanza kuifanyia kazi kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge na mkurugenzi na mkuu wa mnada anajua tayari mainjinia walishakuja kufanya usanifu hapa. Kwa hiyo tusubirie moja ya taarifa vikao vyako mbele, tutakuja kuambia. Jambo la pili uliongelea kuhusu barabara. Tuna barabara yetu ya kutoka Gongo la Mboto hadi hapa mnadani, lakini tuna barabara kutoka mnadani kwenda Kifuru ambayo inatokea Mbezi. Ile ni barabara ambayo inaingia kwenye mnada wetu, na sisi tunatambua hii barabara ikifunguliwa ni barabara ambayo pia inakuja kutuingizia mapato katika wafanya wetu wa biashara eneo hili. Kwa hiyo kwa taarifa njema, serikali yetu imeshaiweka kwenye mpango wa bajeti, itapigwa lami ya kilomita 10 kuanzia pale kwenye kona ya Kifuru kuja hapa mnadani kuelekea Kirumba hadi kwenda Gongo la Mboto. Bajeti hii ya 25 serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inakuja kutekeleza changamoto ya barabara. Jambo la pili, la tatu tuseme, tumeongelea kuhusu maji. Serikali yenu kwa kupitia Mheshimiwa Rais, kata hii ya Pugu Station ndio mradi mkubwa uliojengwa wa tenki la ujazo wa lita milioni 9 wenye thamani ya bilioni 36.7, ambao ukitokeza tu hapo ukiangalia tenki utaliona liko juu ya mlima pale. Nadhani kufikia tarehe 5 au 3 maji yale tunaanza kuyafungua kuunganisha na yale mabomba mengine kwa watu wa mnadani, mifugo yetu na maeneo mengine, najua maji yatakuwa ni ya kutosha. Kwa hiyo tuvumiliane kwa muda mchache uliobakia. Hiyo ndio serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, inasikiliza, inatekeleza na inatenda kwa wakati sahihi. Lakini jambo lingine umezungumzia taa. Huu mnada unatakiwa ufanye kazi masaa 24. Kwa maelekezo, kama unakumbuka, Mheshimiwa mbunge alishanielekeza kuja kukaa na wananchi hapa. Zipo changamoto tulichukua ikiwemo na hizi za taa. Mheshimiwa mbunge alishatenga milioni 75 na mzabuni anaoendelea na mchakato wa kujenga taa zisizopungua nguzo 20. Tayari mchakato huu umeendelea. Kwa hiyo tutegemee mwezi wa 3 mnada huu utakuwa ni peupe, unaweza ukafanya kazi masaa 24 kwenye mnada huu. Kwa hiyo pia ni vyema ukajua ni changamoto ilishatatulika ambayo ilikuwa ni kilio cha wafanyabiashara eneo hili la mnada. Kwa hiyo jambo lingine umesema kidogo kuna wizi wizi au dokozi au mifugo yetu inapotea. Mimi nimefurahi kuona kamati ya ulinzi na usalama iko, lakini kamati hii haitoshi, itashirikiana na jeshi letu la polisi. Kwa wao wanaweza kusaidia kutoa taarifa, jeshi likachukua hatua kwenda kukamata watu na tuweze kupunguza ule uhalifu uliopo hapa. Kwa hiyo ni matumaini yangu Mnada huu sasa unaenda kubadilika. Kwa hiyo mkuu wa mnada na mimi kwa ujumla, kwa kushirikiana na mwenyekiti wa mtaa, sisi tupo tayari kushirikiana na nyie katika jambo hasa la ulinzi na usalama, ambapo tutaona kuna uhalifu au kuna wizi wowote, tutasaidia kupea ushirikiano ili tuweze kutokomeza wizi wetu katika maeneo ya hapa kwetu mnadani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ondoa shaka, mambo yatakaa vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, uongozi bwana ni uvumilivu. Inawezekana watu wengi wakawa wanaongea, watakukwaza, watakufanyaje, lakini sisi binafsi yetu tunaomba uwe na uvumilivu. Na sisi kama upande wa serikali tutashirikiana na nyie kuhakikisha mnada huu unakuwa kitu kimoja. Umeongea hapa, chama hiki kimeshaanzishwa, hakiwezi kuanzishwa bila kuwa na idadi ya wanachama. Sasa kwenye hili, ndugu wafanyabiashara, niwaombe, na ikitupendeza hapa tutapeana muda kidogo. Tukipeana muda wa siku 60 ambao ni miezi mingapi? Miwili. Kila mfanyabiashara kwenye mnada huu lazima awe amewasilisha fomu yake ya kutambuliwa na kamati hii ya mwenyekiti. Lengo ni nini? Si kwa ubaya. Tunahitaji tutambuane tunafanya biashara wangapi, lakini changamoto itapotokea kwa wafanyabiashara tusaidiane kwa njia gani. Kwa hiyo kwa upande wa mwenyekiti wa mtaa, kwa kushirikiana na mtendaji na sisi kwa ujumla, tukimaliza hizi siku itabidi tuanze kwa kukaguana. Kamati ya ulinzi si ipo? Wewe unafanya shughuli gani? Unajulikanaje? Tutafikia kule, ili sio kwa ubaya, yani lengo tujuane. Ukimjua unamjua ndugu yako ndio mfanyabiashara. Baada ya hapo tutasimamia sheria zile mbalimbali za kuhakikisha tunatii sheria bila shuruti. Hauwezi ukafanya biashara sehemu kama shamba la bibi. Lazima kuwe kuna uongozi. Mmesema hapa kuna wengine wanachangisha mlangoni hawajulikani wametokea wapi. Lakini hayo yote ukiwa na utaratibu mzuri, kila mtu anaweza akafanya kazi kwa kumtambua mwenzake. Kwa hiyo kuna hili tukuhakikishie, kwa kushirikiana na mtendaji na viongozi wangu wa mtaa na mkuu wa mnada, kwa hizi siku tukipeana, katibu wenu au kamati yenu wataanza kupokea fomu za mmoja mmoja. Baada ya kufikia muda tutajiuliza kwa nini unafanya biashara afu taarifa huwezi kutupa kwenye eneo letu. Tunahisi na wewe unaweza kuwa ni sehemu ya uhalifu. Kwa sababu kutokutoa taarifa na wewe ni nani? Na wewe ni mhalifu. 23. Kwa lengo kuu moja tu, waliokopa walikuwa hawarejeshi mikopo yetu. Kwa hiyo imekuja na mpango mzuri. Zile fedha zilikuwa zinatolewa moja kwa moja halmashauri, lakini sasa hivi fedha ile inatolewa na mawakala wetu ambao ni benki. Upande wa Ukonga hadi huku kwetu NMB ndo atafanya kazi hiyo ya kutoa mikopo kwa kupitia mfuko ule wa 10%. Tarehe 1 mwezi wa 3 fedha zinaanza kutoka. Kwa wapo walioanza kuomba mikopo, wapo waliojisajili kwa kupitia afisa maendeleo. Hivi leo tulikuwa tunawapitisha kwa mara ya mwisho ili waende halmashauri, watu wa benki waje waweze kufanya tathmini na kuweza kuangalia ni jinsi gani watu wanaweza kanufaika na mikopo ya 10%. Sasa nimesikia hapa watu hiyo fursa hiyo hawajaipata. Mimi nipo tayari kushirikiana na wajasiriamali nikiwa na mtendaji hapa ambao wako tayari wote, ikiwezekana juma ngapi mzee unaweza kuja, ambao wako tayari kwenye ile mikopo ya 10%, mtendaji na afisa maendeleo, tutakuja mlango huu tuwape semina, tuwape mchakato ni jinsi gani ya kupata zile fedha. Kazi hiyo iko ndani ya uwezo wangu, ila nyie muwe tayari au mseme lini mtakuwa na muda, lakini mimi niko na mtendaji hapa, tunaweza tukafanya kazi muda wote, aidha jioni au asubuhi. Tuiteni, tutawaelimisha, lakini pia tutawapa njia jinsi gani ya kufanikiwa. Tuna takriban ya bilioni 15 zinahitaji ziende kwa wajasiriamali, na niwaambie mikopo ya sasa hivi hauwezi ukapata mtu mwingine kama huna shughuli ya kufanya. Yaani wanakuja hadi pale unapopikia chakula, wewe ndio unapika hapa, ndio. Kwa nini uliomba milioni 40? Kumbe mtaji wako wewe unahitaji milioni 2.
Pale pale tunapunguza, tunakutoa kwenye 40 tunakuleta kwenye ngapi? Kwenye milioni 2 tunakupa mkopo. Kuna wengine hapa wameongopa. Unaweza kukuta mtu kama rafiki yangu Mgosi, mimi diwani na mudu, analeta majina wake zake 6. Akiweka pale anataka mkopo. Hatimaye mkopo ule sasa hivi tunakuja kukukagua hadi nyumbani. Kwa hiyo mimi nasema watu wa kwanza wataonufaika na mikopo hii mnadani hapa mtapata sana. Kwa sababu mnafanya shughuli zenu. Wengi ni wajasiriamali hapa. Na mimi nitahakikisha, kwa sababu mtaji wa mama lishe uzidi milioni 1. Kwa ukiwa na milioni 40 ukaileta mnadani au 50, wanaonufaika ni wengi kuliko wale walikuwa wanataka 40 ambapo hawana mpango wa biashara yoyote. Kwa hiyo niwahakikishieni, njoni tuungamane, tufanye kazi, mikopo ipo, Dr. Samia akatoa fedha nyingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, huu mkutano ni wa kwako. Mimi ni mwalikwa, nilikuja tu kusikiliza na kuchukua baadhi ya changamoto au kero zilizopo hapa. Kwa sababu ya muda, na mkuu wa mnada ananiambia muda sio mrefu mnada tunaanza. Kwa hiyo kulikuwa kuna zoezi zima la ujenzi wa ofisi, si ndivyo? Kwa hiyo hapa tuanze na nini? Na harambee. Lakini kabla tujaanza na harambee, ni vyema pia tukawapa taarifa fupi ya kutoka kwenye ofisi zetu za serikali za mtaa na kata. Tuna zoezi zima la kujiandikisha linaanza hivi tarehe 17 mwezi wa 3. Kwa hiyo ni vyema sasa mjitokeze pia kujiandikisha, kwa sababu maendeleo pia yanakuja na wewe kutambulika kwa ujumla, sio tu kwa ajili ya kitambulisho. Kwa hiyo hilo pia ni vyema na mtendaji atasisitiza, mtendaji wa mtaa. Sasa harambee hii ili iwe nzuri, inabidi uanze na baba mwenye nyumba. Ukianza na baba mwenye nyumba, basi watoto wanafuata. Hapo unapaonaje mwenyekiti? Kimaliza tutakuja na kamati yenyewe. Kimaliza kamati, basi tutakuja na wengine tutachangia. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, kwa ruhusa yako, kabla ya kuahirisha kikao, nikukaribishe wewe uwe mtu wa kwanza kuahidi ni kiasi gani ambao tunaweza tukatunisha mfuko wetu wa ujenzi. Basi wafuate katibu na viongozi kwa ujumla ili tuweze kutunisha mfuko wetu huu siku ya leo. Nakushukuru sana, karibu sana.